Mbinguni. Sio kama umewahi kukijua hicho kitu.
Na hiyo ni Ufunuo ngapi, Mwakilembe?
Ngoja kabla ya ufunuo kwanza wahubiri wanaotuambia. Yeah, sawa, wana free ticket ya kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Ila sisi wengine inabidi tujitahidi kufanya matendo mema ili tuweze kuingia mbinguni, kwa sababu ukifanya mabaya utaingia motoni. Mpaka hapo tuko sawa. Sasa
Kwa hiyo Afrika inabidi mufanye matendo mema ili mwende mbinguni. Wao Israeli wana tiketi ya kwenda mbinguni moja kwa moja.
Hata waue hata wabake na nini, ndivyo hivyo. Yaani wao mbinguni wanafanya nini? Wanaingia moja kwa moja. Sasa na mimi nikuulize swali hapo hapo. Hivi kati ya mtu mwenye free ticket ya kwenda mbinguni na huyu ambaye inabidi akazane na kung'ang'ana, ni nani anayetakiwa kumwombea mwenzake? Si ni huyu ambaye ana free ticket, kwa sababu yeye hata afanyeje mwenzetu yeye anaingia tu mbinguni. Sasa yeye si ndo angetakiwa afunge sana kutuombea sisi ili sisi tuwe na matendo mema ili tuingie mbinguni. Sasa tunamuombeaje tena ambaye yeye ana free ticket ya kwenda mbinguni? Yaani wewe mnaingia ukumbini, yule mwenye tiketi ya kuingilia ukumbini, yule si ndio anatakiwa akifika mlangoni akuombee wewe ambaye hauna tiketi, kuwa bwana huyu namfahamu, mruhusu aingie na yeye humu kwenye ni tamasha, si ni harusi, mruhusu na yeye aingie. Si ndio hivyo inavyokuwa? Sasa imekuwaje tena ambaye hana tiketi ndio anaenda mlangoni kumuombea mwenye tiketi, wakati huyu mwenye tiketi yeye ana tiketi ya kuingilia? Yaani sijui kama unaelewa hicho kitu. Kwa hiyo nikiongeaga hivyo ndo nyingi sasa mnaanza kuniambia, oh, hupendi taifa la Mungu wewe. Sasa sipendi vipi ndugu zangu ni?
Lakini kwenye karma, Mwakilembe, kwenye karma ina kitu kimoja. Kwa mfano nyie ambao mnaiombea Israeli nyie. Nyie Wakristo ambao mnasema ukiombea Israeli umebarikiwa, itakieni amani mji wa Jerusalem. Na mji wa Jerusalem, na mji wa Jerusalem, ngoja Mwakilembe.
Ngoja nikusomee hapa kwanza wakati
Mji wa Jerusalem.
Anitaka nikusomee hilo la nini? La kuiombea.
Nisomee ndugu yangu.
Maana ni Zaburi 122 mstari wa 6.
Daudi.
Zaburi 122 mstari wa 6 anasema, utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Sasa watu wamechukua ya Kiingereza anasema pray for the peace of Jerusalem, they shall prosper that love thee. Ndio hiyo watu wamenini. Lakini umeona hapo tumeambiwa mfunge na kuomba na nini na hivi na hivi na hivi kama tunavyofanya huko Afrika.
Kwa Mwakilembe ukiombea Israeli unafanikiwa.
Utakieni amani Yerusalemu na wafanikiwe wakupendao.
Wafanikiwe wakupendao. Aha. Okay, sawa.
Sasa swali.
Sasa wenye wakupendao wafanikiwe.
Yes.
Sawa. Basi nyinyi Afrika hata muiombe vipi Israeli nyinyi hamwezi kufanikiwa.
Kwa nini sasa?
Yaani nyinyi Afrika hata muombe vipi Israeli, hata muombe mpaka kesho, yani mpaka magoti yaishe yote, nyie kufanikiwa hamwezi kufanikiwa. Kwanza kwa sababu kumbuka mwalimu, nyie ambao mnatakiwa muiombee Israeli, nyie wenyewe kwanza mtakiwa muwe mmenyooka sana. Yaani nyie muwe mmenyooka sana sana, yani kuanzia uongozi wenu nyie mmenyooka sana, msiwe na mambo mengine ya ovyo ovyo ambayo hayaeleweki. Na kurudisha kwenye karma kidogo.
Aha.
Kwamba yule ambaye mnamuombea nyie, yule ambaye mnamuombea nyie, sawa, yule yeye atafanikiwa. Yule atafanikiwa kwenye karma. Sasa si mnamuombea nyie, si mnamuombea,
Aha.
atafanikiwa yeye atafanikiwa sababu nyie mnamuombea.
Aha.
Lakini yeye kama ulivyosema, yeye hawezi kuwaombea nyie sababu yeye hamna sehemu ambayo yeye imeandikwa waombee nyie. Yeye hawezi kuwaombea nyie.
Ndio.
Kwenye karma, umeona Marekani si taifa ina mambo mengi ya ovyo, ya ovyo sana sana sana, lakini wale watu wana mambo mengi mazuri sana ambayo pia wanayafanya.
Aha.
Na niliwahi kukutana na mzungu mmoja, Kipindi fulani walikuwa wazungu wanne, wamama hivi.
Mm. Mhm.
Tuliwaambia Waafrika wanaomba sana kuhusu Marekani, wanaiombea sana Marekani na Israeli.
Mm.
Yule mzungu alisema yes, yes. Yani kwa maana kwamba tuendelee kuiombea, na akasema kwamba endeleeni kuiombea Marekani.
Mm.
Mzungu anatuambia si wa Afrika, endeleeni kuiombea Marekani kwa sababu Marekani inapitia changamoto nyingi sana,
Mm. Mm.
nyingi sana. Kwa hiyo endeleeni kuiombea Marekani. Si unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo kwenye karma ipo hivi, Marekani zina shida nyingi sana.
Mhm.
Huku tunasema oh, Marekani hafai, ni muuaji, anafadhili ugaidi, tunamuona hivyo, tunamsema hivyo.
Mm.
Lakini huenda Marekani, sio huenda, Marekani ana mambo mengi sana, mengi sana mazuri ambayo anayafanya kwa watu.
Mhm.
Kwa hiyo Marekani atakuja kuanguka, kuporomoka kabisa hivi, kuporomoka kabisa hivi pap,
Mm.
mpaka pale ambapo mabaya yake yatakapozidi mazuri yake,
Mhm.
ndo ataanguka. Kwa sababu kumbuka, ana mema yake mengi Marekani. Hiyo sio anawapaga hela nyie huku,
Mm.
sio mnajenga mabarabara yenu hayo, zingine mnakula mnaweka mfukoni, mnajenga mahospitali, mnajenga nini, ndio Marekani anawapaga nyie hela huku, au sio nyie?
Mm. Ni nani hao?
Mbona uitiki? Mbona uitiki hapo?
Ah, umesema sio nyinyi. Sasa wakina nani? Mimi si kodi na huwa natoa au?
Sana kodi. Nauliza mwalimu, nisikilize.
Mm.
Marekani anawapaga hela wapi?
Wapi sasa?
Afrika.
Mm. Anatoa.
Anatoa, si ndio?
Sio Afrika tu.
Usiende huko sehemu nyingine.
Sio Afrika tu, ni katika taifa la Mungu.
Marekani Mwakilembe huwa anatoaga hela Afrika, si ndio?
Mhm.
Nyingi sana, si ndio?
Mhm.
Sasa kwenye karma nyie Afrika nyie si masikini?
Mhm.
Nyie si masikini, mnataka hela mfanikiwe mjenge baba hivi na hivi. Si mmesema nyie ni masikini, si ndio?
Mhm. Mhm.
Ye Marekani anavyotoa zile hela, akitoa bilioni 100 kwa mfano au bilioni 700.
Mm.
Nyie Watanzania mko wangapi? Mko milioni 60 ngapi? 61. Sawa.
Mhm.
Chukua ile bilioni 100, chukua ile bilioni 700, zidisha mara milioni 61.
Mm.
Pesa utakayoipata hapo ndio pesa ambayo Marekani anapata.
Mm.
Kwenye karma unazidishiwa zaidi unapotoa zaidi.
Aha.
Sawa? Sasa wewe jiulize, Afrika mko ngoja, Afrika mko wangapi?
Yaani sawa.
Afrika mko wengi.
Sasa ngoja, unataka uongee mwenyewe, mimi siruhusiwi kuongea. Basi
Namalizia.
nikuache basi wewe uendelee kuongea, mimi niende
Haya, ongea na wewe.
niende nikanywe chai.
Ongea na wewe sasa.
Ah, naongea nini? Endelea kuongea.
Ndugu yako Grace anacheka kweli. Twende sasa.
Endelea kuongea sasa maana.
Sasa
Mhm. Mhm.
wale ambao kule Marekani kule,
Yeah.
wale ndo Waisraeli.
Ah.
Wale ndo Waisraeli wenyewe sasa.
Mhm.
Na wale wazee ambao kwa Marekani ndo hawa wanaowapa hela. Yaani huku nyinyi mnakula hela za Israeli huko Afrika, mnakula hela za Waisraeli huko.
Wayahudi.
Wayahudi hao mnakula hela zao, mnajenga mabarabara, mnakula rushwa. Nyinyi huko Afrika kutoka Marekani.
Mm. Mm.
Kwenye karma Marekani atapewa pesa. Kuna kitu inaitwa money mighty. Tafuta money mighty.
Mm.
Utapata maana yake. Kwa hiyo Marekani anavyosaidia Afrika huku, mabilioni ya pesa kusaidia masikini, mnakula, mnanenepeana, mnafanyaje, mnabadiliki, mnaishi vizuri kwa sababu ya Marekani. Yeye Marekani lazima atafanikiwa tu. Umpende wewe Mwakilembe, usimpende, umchukie, umwite muuaji, umwite jambazi, yeye Marekani ataendelea kufanikiwa tu.
Naona Marioja amefanya kazi yake vizuri.
Narudi sasa.
Mm.
Marioja ni kalma, nimekuja nipo kwenye kalma.
Alioja.
Narudi kwenye nipo kwenye kalma. Narudi sasa kwa Israeli.
Mhm.
Yule si mbaya,
Mhm.
anaua anabaka.
Mm.
Cha kwanza, Biblia au Jewish Talmud
Mm.
haiwahesabii dhambi wao, yani wao kama wao wanavyoona.
Mm.
Ndio maana baadhi ya wachungaji wanakwambiaje wewe, baadhi ya wachungaji wewe Mwakilema wanakwambia hivi, wewe mwenyewe ulikuwa unasema hapa
Mm.
vile anavyoua Myahudi, anavyoua watu si hivi na hivi na hivi, haimuondolee yeye kuwa taifa la Mungu, anabaki kuwa taifa la Mungu vile vile
Mm. Mm. Mm.
vile vile. Tunarudi upande wa pili sasa. Lakini huyu Myahudi kwa nini yeye afanikiwage tu?
Mm. Mm.
Kwa nini yeye afanikiwage tu, afanikiwage tu, afanikiwage tu? Mahakama zimeshindwa, si Umoja wa Mataifa umeshindwa, si nini imeshindwa, kwa nini yeye afanikiwage tu wakati ni mbaya kiasi kile, anaua watu kiasi kile, kwa nini afanikiwage tu?
Mm. Mm. Mm.
Wewe mbaya, na kama unaona Myahudi ni mbaya vile yale mabaya ambayo unayaona wewe, yale mabaya ya Myahudi yale, sawa. Huyu bwana nyuma ya pazia huenda anaisaidia dunia kwa asilimia kubwa sana. Kwa maana yake ni kwamba anavyoisaidia dunia kwa asilimia kubwa sana, sawa, yale mabaya yake yataendelea kumwadhibu yeye Myahudi, yaani karma itaendelea kumtafuna vile vile, lakini pia vile vile katika mazuri yake karma itaendelea kumlipa maradufu zaidi kwa mazuri anayoyafanya.
Mhm.
Si unanielewa?
Mm.
Sasa achana, karma ndivyo inavyofanya kazi katika mazingira hayo, kwamba unayemwona mbaya wewe, sawa, wewe unamwona mbaya, muuaji, afai, mbakaji, wewe hufanyi mema, yeye ana mabaya na mazuri.
Mm.
Mazuri anayoyafanya ndio yanayomsaidia aendelee kusimama, mabaya anayoyafanya ndio yanayosababisha vurugu ziendelee kuwepo pale alipo yeye, lakini anaendelea kusimama na kufanya sababu gani?
Mm.
Ana mazuri mengi kuliko mabaya.
Mm.
Kwa hiyo karma inambariki mtu yoyote yule.
Mm.
Karma inambariki muovu, inambariki muuaji, inambariki mtu yoyote yule, inambariki. Karma inabariki kulingana na matendo anayoyafanya yeye. Kama ana matendo mazuri anaendelea kufanya, ataendelea kulipwa kwa mazuri yake. Kama ana matendo mabaya anaendelea kuyafanya, ataendelea kulipwa adhabu ya mabaya anayoyafanya.
Mm.
Ila haimaanishi kwamba akifanya mabaya basi mazuri anayoyafanya hatalipwa. Yaani kama iko pande mbili, ukifanya mabaya inakulipa kwa mabaya yako, ukifanya mazuri inakulipa kwa mazuri yako, hivyo hivyo inaenda hivyo hivyo, haibagui wala haichagui. Kwa hiyo unakuta wale Wayahudi pale walipo, sawa, ni wabaya, ni wauaji, ni wabakaji, lakini pia vile vile wale Wayahudi pale wana mazuri mengi ambayo wanafanya kuliko mabaya wanayofanya. Kwa maana yake ni kwamba wanalipwa adhabu, wanaadhibiwa kwa mabaya yao, na pia vile vile wanalipwa kwa mazuri yao.
Mm.
Hiyo ndio kama jinsi inavyofanya kazi. Sasa ukirudi huku kwenu, kwenu tena, uweni kwenu huku. Ukirudi huku Afrika, huku Afrika nyinyi mnapewa hela na Wayahudi, mnakula. Mnapewa hela, mnakula. Au mnapewa hela, mnaitumia vibaya, rushwa, nini, nini. Mnapewa hela, tumia vibaya, mnapewa hela, tumia vibaya. Maana yake ni kwamba nyinyi ambao mnapewa hela na watu wengine ambao mnazitumia vibaya, ndio Biblia imesema yeye anayetoa kuliko anayepokea,
Mm.
si ndio?
Eh,
Heri anayetoa kuliko anayefanya, anayepokea.
anapokea
Sasa wale Marekani wanatoa misaada mingapi ya Afrika?
mingi.
Si mingi sana. Sasa unafikiri wewe kwa kauli yako Marekani ba unafikiri ataanguka yule leo? Hiyo hawezi kuanguka leo.
Mhm.
Kwa sababu gani?